Msikiti ama mwalimu wa madrasa utamwona Ngwena. Mimi ni mshukuru Mungu kwa sababu hatukujua kama hii hafla itakuwa ya magnitude hii, lakini wakati wowote unapomtegemea Mwenyezi Mungu hufungua, ukimwomba anatoa, ukibisha anafungua. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uongozi ni kivuli. Leo tuko 2025, kila mmoja amefungua macho anaenda 2027. Itakuwa ni jambo la kusikitisha kama gavana, mbunge wana ukaribu na sisi kiasi hiki, alafu ikifika ile 2027 waanze tena kutafuta kura. Kwetu sisi watu wa Mivumoni location itakuwa hatuna shukrani. Panapo hisani palekwe hisani. Kama kuna hisani ya mazishi, kuna hisani ya harusi, kuna hisani ya hafla, bado mtu huyo huyo tena aje afunge safari ataenda kutafuta kura, itakuwa sisi hatuna shukrani. Yeye anashukuru kwa kuwa tulimpigia kura, nasi tunashukuru kwa sababu tumetushika mkono. Kwa hiyo ikifika 2027 kila neno limepangika na ni kutekelezwa tu. Ndio maana tunasema tolwa 10 bila break. Ni kwa sababu ni safari ambayo tumepangana na ni safari ambayo tunaenda pamoja. Cha msingi tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuunge mkono na tuulinde uongozi. Ulinde uongozi ambao unakuenzi, kwa sababu si viongozi wote wanaoenzi wapiga kura wao. Takbir. Swala la Muhammad. Mimi nitaishia hapo. Cha msingi nitamuita ndugu yangu Mshenga Vuya Ruga, yeye ndiye ataendeleza ile ratiba kama ilivyo. Asante, karibu ndugu yangu Mshenga.
Ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wote na wenzangu nilikuja nao, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mshenga Ruga, nafanya kazi na ofisi ya gavana kama mshauri, na tumefuatana na wenzangu hapa leo, na hakika mama alikuwa afike. Sisi tumetoka kule Mawia, sehemu za Kubo, kwa sababu mama alikuwa anzie kule aje hapa twende naye Chwaka, na tumetoka majumbani tukijua kwamba mama anafika kule, lakini tulipofika katikati mama akatupigia amepatwa na dharura, na kama kiongozi huwezi kumuuliza dharura gani, wakati alikuwa ashatoka kwa nyumba yake ashaanza msafara. Tumerudia hapo katikati kwenye msitu, alikuwa anaenda kwa hiyo msitu. Sasa ikabidi tupewe majukumu na hao wenzangu, ndipo tumalize shughuli ile, akatutuma na hii, na tukimaliza hapa twenda Chwaka. Kwa hivyo mama tu, ndugu zangu, mumuie radhi, hataweza kufika, huo ndio ukweli, kwa sababu ya dharura aliyotupatia. Lakini kufika kwake au kutokufika kwake hapa, sisi tukifika hapa na hii timu niko nayo tayari, mjue kwamba mama amefika. Yeye ni kiongozi, pengine kuna yale makubwa ambayo yalikuwa yanazidi haya. Kwa hivyo pia turidhike na vile hali iko, vile mkituona jueni kwamba Mama Fatuma Gavana amefika. Ile amri yake tu kutuachilia sisi tukamwakilisha, hiyo tayari kwake yeye ni kumaanisha yuko na nyinyi ndugu zanguni. Kwa hivyo walimu, msisikie huzuni kwa kuwa mama mlikuwa mnamtarajia, na yeye pia imani yake ilikuwa ni afike, lakini dharura imekuwa kama hiyo. Mimi sitakuwa na mengi. Tumechaguana hapa, tuliofika hapa, kuna yule rasmi atamwakilisha mama kimazungumzo, alafu pia ule mkono wa mama aliopanga atautoa, ili mturuhusu baada ya kumaliza hotuba yake, mturuhusu tuweze kwenda kule kwa shughuli zingine. Kwa hivyo muwie radhi ndugu zanguni, lakini kama alivyosema Bwana Mgunga, watu washikane, kwa sababu serikali inayokujali inayoijali. Sasa nimefuatana na wenzangu kabla ya kumpisha yule ambaye atatuongoza hapa, ni wajijulishe tuliokuja nao ili tuweze kuendelea. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Engineer Salim Zimbo, Chief Officer wa barabara katika gatuzi letu la Kwale, na alhamdulillah nafurahi kuwa na nyinyi leo hii kujumuika na watu wa Kidiyani katika hafla ambapo tutaja Mwenyezi Mungu, tumkumbuka mtume wetu na mafundisho yake, Tumsifu Mwenyezi Mungu. Nafikiri hiyo ndio sababu kubwa ya Mwenyezi Mungu kutuumba hapa duniani, tutumie wakati mwingi katika kumwabudu, na nafikiri hii ni kati ya zile sababu ambazo tuliumbiwa. Nafikiri kufikia hapo nitapisha ndugu yangu hapa aendelee.
Shukran Chief. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullah.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha siku hii ya leo sisi kuweza kukusanyika katika ibada hii tukufu. Na kabla sijaendelea zaidi, kwa majina rasmi mimi naitwa Badru Muhammad Shkele. Mimi ndiye katibu katika ile Wizara ya Maji katika serikali hii ya Mama Fatuma Achani. Nisingependa kuwa mrefu zaidi, tuko na kiongozi wetu hapa ambaye tumemteua ambaye ataongea mwenye ataongea kwa niaba yetu sote, na pia kule kwa upande wa mama tunaona pia tuko na mwenzetu. Kufikia hapo Kachemshenga, mimi nasema asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam bi rahmatillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika sherehe hii ya hafla ya Al-Ihsan Madrasa. Kwa majina naitwa Bi Halima Tsala. Mimi ni katiba katika bodi ya uajiri wa Kwale ama afisa mkuu mtendaji katika bodi hiyo. Nashukuru na asanteni sana.
Haya, pia tunao maofisa wenzetu wako ground, lakini hao maofisa wenzetu mpe administrator ajijulishe. Kachi, mpe administrator huko ajijulishe. Manzile.
Asante sana mheshimiwa ndugu yetu. Assalamu alaikum. Majina yangu ni Benjamin Mwoki, nikiwa ni village administrator Mivumoni location. Karibuni sana wageni, karibu sana, sana viongozi. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Malik Mwangema, ward administrator wa sehemu hii yetu ya Ramisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani ndugu yangu Mchenga, I'm sorry, nimesahau protocol. Mimi naitwa Hussein Juma Mgunga. Najua Kacha amenipatia hii microphone kwa sababu kuna title sijaisema, ambayo ni shukrani kubwa kwa wananchi wa Mivumoni, ni tunu ya wananchi wa Mivumoni. Gavana aliona upeo kwa upeo wake, kwa shukrani zake, kwamba wenyekiti wa board inayosimamia Msambweni County Teaching and Referral Hospital, mwenyekiti wake ni mimi Hussein Mgunga, na hiyo imetusaidia sana watu wa Mivumoni na Wakwale wote, lakini wale wa Mivumoni wanapaswa wasali na kuomba na wakeshe wakiomba nafasi hiyo kama inavyozidi kutusaidia na izidi kusaidia fil dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu, mfungulie milango ya kheri, azidi kuithamini Mivumoni, kuiona Mivumoni, kuihurumia Mivumoni na kuifanyia kazi Mivumoni. Mungu ambariki. Asante sana.
Haya, hapa pia tuna mwakilishi wa mjumbe wetu, ndivyo wewe naanze eleza una maili na salam salam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa la uqdata min lisani yafqahu qawli. Takbir, takbir. Mimi kwa majina naitwa Ramadhan Suleiman Ngwena. Mimi ni mwakilishi wa mjumbe wa Msambweni Mheshimiwa Faisal Abdalla Beder.
na vile vile pia ni kijana wa mkono wa Mama Fatuma Achani. Mimi sina mazungumzo siku hii ya leo, ila kwanza ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala ndiposa ametukutanisha mahali hapa. Na mimi tu kwa siku hii ya leo nimeamua nisalimie na niongee kitu chochote kile, niongee kitu ambacho kitaleta manufaa. Nafikiri tumekuja kwa hafla, na hii hafla imeandaliwa, na hii hafla tuko hapa kwa jambo la kidini, tuko hapa kwa ajili ya kuwajenga wanafunzi na vile vile pia kuwapatia motisha hawa walimu ambao wanajenga future ya watoto wetu. Kiukweli hii kazi ambao wanaifanya walimu ni kazi ngumu zaidi. Mimi leo nimeamua nitembee na mguu kutoka kule Eshu ili kuhudhuria katika hafla hii, lakini nilichokiona ni kwamba tumepatana na walimu wanatoka sehemu za Mkukuni, sehemu za Eshu, sehemu za Tuliani, wakitembea kwa mguu kwa ajili ya swala la dini la Mwenyezi Mungu. Sallu ala Muhammad. Kwa ajili hiyo basi pia mimi imenijaa mahaba ya kuhakikisha kila hafla ambayo itaandaliwa mahali popote pale na mimi nifike. Na nimepatana na mwalimu mmoja nikamwambia, nyinyi walimu, ile siku ya kiyama, nyinyi wakati watu wanaambiwa waingie peponi, nyinyi walimu mtakuwa wa kwanza. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu kitu cha dini ni kitu kigumu zaidi. Lakini pia vile vile tusahau, sisi tuko hapa kama wakereketo wa siasa, hatuko hapa pia kwa ajili ya kuelekezana pale ambapo panafaa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya msahaka Gavana Fatuma Achani. Kwa yale mapenzi yake, kama tulivyoambiwa ya kwamba hakufika, lakini amefika. Basi ndugu zangu watukufu wa Mivumoni, ndugu zangu watukufu wa Kidiyani, tujihisi tuko na gavana na yale mapenzi. Pengine kama kuna jogoo huko limewekwa paka lilikuwa tumpatie gavana, gavana amefika. Kwa hiyo kama kuna kuku, kuna kondoo, atolewe apelekewe nani? Mtolwa sitolwa. Same gavana kakeza iko simanya, gavana akeza kaunti kawakilishwa ni Mshenga. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, sasa wazazi wangu, niruhusu nimpishe yule mwenzetu kinara ambaye yeye ndio atatuzungumzia kwa niaba yetu sote na salamu rasmi za gavana. Karibu Chifu Bwana Mashaka.
Shukran sana Bwana Mshenga. Basi chief officers wenzangu ambao kwamba tumeandamana, secretary wetu wa County Public Service Board Madam Halima, mwenyekiti wa bodi ya hospitali yetu ya rufaa ya Msambweni, administrators wetu, mashehe zetu, wazazi, wanafunzi, wananchi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kwa majina naitwa Athmani Mwashando. Mimi ni chief officer katika Wizara ya Afya, afya ya umma, ama kwa lugha ya Kimombo public health. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia siku ya leo tumekutana hapa pamoja na wananchi wa Kidiyani, wazazi, wanafunzi, kwa ajili ya shughuli yetu hii, shughuli muhimu sana katika dini yetu, na twafurahi kwa sababu ya kazi ambayo kwamba walimu wanaifanya pamoja na wanafunzi wetu. Na vikao kama hivi ni vikao muhimu kwa sababu huwa tunawapatia motisha wale wanafunzi wetu ili waweze kuweza kutia bidii na kuwa na ari ya kutafuta hii elimu ya akhera. Na pia walimu wetu vile vile tuwashukuru na pia tuwapongeze. Na Nitoe tu nasaha yangu fupi kuhusiana na masala haya. Ndugu zangu, sisi kama Waislamu, swala la elimu ni swala ambalo kwamba ni la lazima, si la ya khiari. Waislamu sisi ni dini ambayo kwamba inaongozwa na elimu. Wewe huwezi kuwa Muislamu mzuri kama elimu ya dini yako inakupiga chenga, kwa sababu sisi katika kufata Uislamu, kufata ibada, lazima uwe na elimu juu hayo mambo, kwa sababu hautoswali kama huna elimu juu ya swala. Swala lazima uisome, ujue ukifunga swala unasema nini, ukirukuu unasema nini, mambo ya tahara uyasome. Kwa hivyo ni dini ambayo kwamba ni ya elimu. Kwa hivyo sisi hatuna option kwamba kusoma ama kutosoma, either ni watoto wetu ama ni watu wazima. Na ndiposa hawa watoto wetu ni jambo muhimu sana, lazima wapate foundation ya dini yao. Na Muislamu yoyote ambaye kwamba atabeza hii elimu ya dini, basi hata akiwa mkubwa kiasi gani, hata usome masomo gani, hata uwe daktari, hata uwe nani, lakini kama umekosa kabisa elimu ya dini, basi thamani yako huwa ni ndogo sana. Na ndipo pale ambapo kwamba huwa tunasisitiza, ndugu zangu, hii elimu ya dini pia itiliwe mkazo. Na tunafurahi sana tukiona watoto wetu kama hivi wanasoma aya za Mwenyezi Mungu, wanasoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha shule zikifungwa wako kule. Kwa hivyo kule wanapata na huku wanapata, si kwamba tubeze upande mmoja huku upande wa Mwenyezi Mungu kuwe kuna dororo, itakuwa si jambo zuri. Kwa hivyo mimi nawatia nguvu walimu na wazazi, tushikilie pale pale, tuleteni watoto madrasa wapate foundation. Na kijana yoyote ambaye kwamba amepata foundation ya dini yake, hata akienda akisoma zile taaluma zingine, atakuwa ni mtu ambaye kwamba anajua majukumu yake. Ni Muislamu, ni daktari lakini ni Muislamu, si ndio hivyo? Ni injinia lakini anajua mipaka ya dini yake, anajua haki za jirani, anajua haki za wazazi, anajua haki za watu wazima, anajua mtu mzima anatakana afanywe nini, mtoto mdogo ahurumiwe, mtu mzima aheshimiwe. Yote ni mambo ambayo kwamba yanapatikana katika dini yetu na lazima tuyasome. Kwa hivyo ndugu zangu, tuna support ya mambo haya, na ndiposa mstahiki gavana akatuma huu ujumbe, kama vile ambavyo kwamba tumeelezwa na Bwana Mshenga kwamba mstahiki gavana alikuwa aje hapa yeye mwenyewe pamoja na sisi, lakini kwa dharura akakosekana. Lakini ukiona huu ujumbe umefika, basi watu wetu wa Kidiyani turidhike kwamba mstahiki gavana tuko naye. Kwa hivyo ndugu zangu, tukubali kwamba mstahiki gavana amefika kwa sababu huu ujumbe umemwakilisha tu vizuri. Nikirudi ndugu zangu katika upande wa serikali, ndugu zangu, serikali inatujali kama watu wa Kidiyani, na hii ni ishara tosha, kwa sababu chief officers hawa maofisa ambao kwamba wamekuja hapa ni maofisa ambao kwamba ni wa ngazi za juu sana, na leo ni siku ya Jumamosi, ni weekend, labda tungekuwa majumbani tumepumzika, lakini kwa nini tuko hapa leo? Na kwa nini mstahiki gavana alikuwa awe hapa? Ni kwa sababu ya yale mapenzi ya watu wake, na si kila kiongozi anaweza kulifanya hili. Ukweli si kweli? Kuna viongozi wengine weekend ni wakati wa kupumzika tu, watu wameenda beach, wameenda na familia zao wapi, lakini viongozi ambao kwamba wako tayari kujumuika na wananchi wao katika mambo yao wakati wowote, basi hao ni viongozi ambao kwamba ni adhimu sana. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kidiyani, tushikane mkono katika jambo vile vile ambavyo kwamba tumekumbuka kumwalika mstahiki gavana pamoja na serikali, basi tushikilie pale pale. Tukiwa na shughuli zetu za furaha, za huzuni, basi serikali iko karibu na sisi tu zaidi, na ndiposa unaona uwakilishi huu. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tumekuja kuwasupport katika jambo hili, na tuwaomba tu kwamba tuweze kuwa na ushirikiano huu uendelee. Vile vile alivyosema chamani wangu hapa ni kwamba hii serikali imetujali kama watu wa Mivumoni sublocation. Kwa hivyo nasi pia vile vile tuweze kuishika mkono ili tuweze kutembea barabara moja na tuone kwamba watu wa Mivumoni tutafika wapi. Kwa hivyo mimi sipendi kuongea maneno mengi, napenda tu kukomea hapo, na kwa sababu tuko na msafara bado na tunafika sehemu nyingine. Kwa hivyo pia naarifiwa hapa na ndugu yangu kwamba kuna wageni wetu, ndugu zetu ambao kwamba ni wafadhili wetu wa msikiti, na wallahi tunaombea Mungu sana kwa sababu Hii ni miongoni mwa zile sadakatul jaria, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu yoyote akifa tu mambo yake yote yanakatika ila mambo matatu. La kwanza sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Na ni mambo kama haya, umefanya msikiti, umejenga madarasa, umechimba kisima, yani baada ya kwamba wewe umeondoka kutoka uko hai, zile faida zinapatikana. Kwa hivyo ndugu zetu, tunaombea Mungu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo kutoka sasa mpaka mkiondoka, bado malipo yatakuwa, kwa sababu msikiti ni permanent, ni wa kudumu huu. Kwa hivyo tunawaombea Mungu, na kwa niaba ya watu wa hapa wacha tuwashukuru, kwa niaba ya serikali tuwashukuru, kwa sababu watu wa Mivumoni ni watu wetu, na mkisaidia watu wa Mivumoni mmetugusa nyoyo kama serikali ya kaunti. Kwa hivyo kwa niaba ya mstahiki gavana tunawaambia asanteni sana. Kwa hivyo naomba tu kama kuna mwakilishi tafadhali aje naye aweze kunena mawili machache tafadhali. Karibu kakangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi yangu itakuwa mafupi sana, na twawashukuru viongozi wa kiserikali waliokuja hapa kulitia thamani hili jambo, maanake sisi watu wa dini siku zote tupata watu kidogo sana, na ilikuwa kama mtu analilia mali, pesa ilikuwa ni dhahabu kwanza, kisha ikabadilika ikaitwa karatasi. Kwa hivyo tusithamini sana haya mali, kwa sababu pesa imebadilika ikaitwa dhahabu ikaitwa karatasi, lakini tuthamini kuishi kwa usalama, kwa sababu dhahabu ilikuwa ni kidogo ikawekwa karatasi ili kutosheleza matlaba ya watu. Na natija yake ni nini ukiweka pesa karatasi? Man amsa kalan amsa maghfuran lahu, yoyote mwenye kuamka akafanya kazi basi aurudi katika jioni ikiwa dhambi zake amesamehewa. Sasa ikiwa mtu amekuwa na mashughuli amekwenda kwingine, tumwonee imani na tumwombee dua, tumwombee Mwenyezi Mungu ambariki. Amekuweza kupatikana hapa, amewakilisha wengine, na tuwashukuru sana kwa jambo hili. Kwa sababu gani? Usalama ni muhimu sana ulimwenguni. Muweze kuishi salama, sio msianze kuishi kutukanana, kuishi usalama. Ndio mkaikiwa msikiti. Msikiti swala, mjue kumwabudu Mola na mjue kutafuta mali na mjue heshima ya kuishi na watu. Basi langu ni hilo tu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana kaka. Basi kufikia hapo sitakuwa na maneno marefu, isipokuwa niko na ujumbe kutoka kwa mstahiki gavana, kwa sababu katika shughuli zetu hizi lazima kuna gharama zimefanyika, si ni ukweli eh? Kwa sababu labda kuna chandarua kiko hapa, labda kuna matayarisho hapa na pale, vipaza sauti. Kwa hivyo kuna mkono kutoka kwa mstahiki gavana wa kusaidia katika maandalizi kama haya. Kwa hiyo nitaita pengine mwalimu wa hapa tafadhali, ama chairman wa madrasa, ili tuweze kuja mkabidhi ule mkono ambao kwamba tumeweza kutuma. Na kwa hivyo huu ujumbe uko kwenye simu na naomba either chairman ama mwalimu atapeana namba ya simu, alafu atatumiwa 30,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo mwalimu utapeana namba ama chairman Chairman utapeana namba tafadhali, alafu chief officer atakutumia hiyo pesa.
Chama ndio chichwa.
Asante sana.
Asante sana. Swala la Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Takbir.
Allahumma salli.
Haya, nafikiri uzito wa gavana, umuhimu wa gavana na thamani ya gavana tumeiona katika hafla hii, vyenye unaiona labda ilivyo, lakini gavana wetu ametuthamini sana katika maisha haya ambayo maisha ni magumu sana, na gavana ametoa 30,000. Swala la Muhammad, hiyo ni pesa nyingi, na tumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tumuombee azidi kuwa karibu na sisi siku baada ya siku. Sisi tukifika hapo, halo.
Yes, admin.